Mungu mbele, leo tumerudi. Sai Ukambani kunanyesha sana, kuna mvua ni mingi. Ukiangalia hii garden yangu, nataka ikae Stamford Bridge. Hii lazima ikae Stamford Bridge, eh. So fertilizer ni urea, ndio nataka sasa kutop up, eh. Hii nyasi nataka ikae green. Hatubahatishi. Na ujue kitu ya kwanza, mi hakuna mtu amenifanyia ila landscaping ya huku kwangu. Mimi mwenyewe ndio nimetumia akili yangu. Sasa napeleka kila kitu pole pole. Ndio nataka mwezi wa pili nikuje sasa nikate ikae Stamford Bridge, eh. Mambo iko sawa. Watu wa Chelsea in Stamford Bridge, na ndio nimeleta Ukambani. Karen Runda tunapeleka Ukambani na mambo iko sawa. So saa hii juu kuna mvua karibia. Saa hii ndio kuna mvua, ukiangalia kila kitu. Mimi sijaita mtu wa landscaping, eh. Hii ndio inafanya hii nyasi ikae green kila mahali, lazima kukae green, eh. Cause tunataka kumalizia huu mwaka, lazima tuwaitie kitu inaitwa housewarming, na usikose huku kwa Prezzo mwenyewe, eh. Na maji niko nayo ya kutosha. Kuna watu wanasema na hii nyasi imekuwa kubwa haraka hivyo kwa nini? Kila kitu ni bidii, eh? Kila kitu ni bidii na kujituma, eh? Vitu vizuri hatutakuwa tunaona kule Runda, lazima tulete Runda Ukambani, lazima tuwaletee Runda huku Ukambani. Hii nyasi yangu nataka ikue green green kila mahali, hata nikikuja. Yani unajua sasa kuna kitu watu hawajuangi, ukijenga kuna ile feelings unakuanga nayo ya kukuja kuangalia chenye kinaendelea. So kitu ya kwanza, hii garden yangu inanipatia ile feelings nikiwa kule Nairobi, yani nafikiria na waza kila saa nifike nyumbani nione venye inaendelea, na ndio maana unaona naishughulikia hivyo. Kuna watu wanaulizana hii nyasi imemea na mwezi mmoja, kwani unaipea nini? Si kuipea nini, kila kitu ni bidii. Mungu alitupatia miguu, mikono na akili. Lazima utumie akili, eh? Eh? Hata ukitaka kukua tajiri, ukitaka kupata pesa, tumia akili na hakuna kulala. Karibia, hakuna kulala, ni kung'ang'ana kila mahali. Hii ni kung'ang'ana kila mahali, na venye unaona nafanya, hii ndio bidii. Na Mungu akiona ukiwa na bidii, lazima atakupea mali, lazima mali ikuje. Na methali inasema, bidii ndio kila kitu, bidii ni mali, eh? Bidii ndio mali. Kama una bidii dadangu, kakangu, mali haiwezi kuja kwako. Lazima tukue na bidii. Bidii ndio mali, bidii ndio mali. Na ndio hii huku nataka kukae Runda, eh? Stamford Bridge ndio hiyo sasa. Ukiangalia kule niko na gazebo, ha? Ukiangalia kule niko na gazebo, kuna viti, watu wakikuja sasa Ukambani tu wanakaa hapo wana rest, eh. Wageni wangu wakikuja, wageni wa mamangu wa babangu, kuna kuingiza watu kwa nyumba, watu wakuja wakae kwa ile gazebo. Wenye anajenga sasa hii mambo ni digital. Ukijenga jenga gazebo, watu wakikuja wanakaa pale. Hii idea nilitoa kwa Wajaluo. Kitu kwanza mimi na appreciate sana Wajaluo. Wajaluo ndio wamenipea kazi mingi Kenya sana. Mimi ni Mkamba, Wakamba wenye nimefanyia kazi saa hii wamefika 10, lakini Wajaluo nimefanyia Wajaluo wengi kazi, pia nimewafanyia Wakisii sana, so na appreciate sana Wajaluo wa Kisii ndio wamenipea kazi. Wamasai mimi sijaifanyia Masai kazi. Ah, sorry, nimefanyia Masai moja tu kazi pale Narok. Hao ndio wamenipea kazi. Mimi ni Mkamba, so Wakamba mimi naomba mnipee kazi. Si mnaona venye tunafanya mambo mazuri huku Ukambani? So Wakamba mlete kazi, tuwafanyie kazi. Kitu ya kwanza mimi nimewaletea sambo huku Ukambani. Fundi ya kawaida. Sasa hii hata nikipita mahali na hii Nissan yangu nasikia ule kijana wa Moldi ndio ule, ule Prezzo wa Moldi ndio ule. Kuwa na dream, siku moja utajenga. Na ukuwe na dream useme siku moja utajengewa na Prezzo, unataka Prezzo akujengee. Ukuwe na hiyo dream, na mimi nitakujengea nyumba mzuri sana. Hata kuna nyumba tunaendelea kufanya renovation iko pale ya Ukambani. Hata hao tunafanyia renovation. Huyo mtoto wa huyo baba ni msichana na ako Australia.
Na mimi sijaimuona na macho na anafurahia kazi yenye tumefanya pale, na aliniona kwa ile show ya Lynn Ngugi. Lynn Ngugi nimemleta mpaka huku Ukambani, tumefanya interview na yeye. Hata huku kulikuwa shimo, nilikuwa tu na ile nyumba moja, lakini hata saa hii ukiangalia, hata kuna picha nilimtumia akaniambia, "Prezzo, tunataka kukuja ustua cause tulikuja tukaleta watu Ukambani kukiwa kumekauka. Sasa tunataka kuleta watu Austua waone venye Runda umepeleka Ukambani." So na appreciate sana my clients, my fans wenye wamenisupport sana. Namshukuru Mungu na bidii ndio kila kitu. Kama we ni mfulana, wewe mwanalika uko pale, kama wewe ni youth na uko pale, tia bidii. Bidii ndio kila kitu. Kama uko na talent, muombe Mungu na talent inalipa. Mi for now natumia talent, situmii ile kisomo nimesoma, mi natumia talent. Na wacha kusema na Kiingereza mingi ati umesoma unangojea kazi ikuja. Kuna kazi itakuja kwa nyumba. Chukua mabarua, tembea kila mahali, kwa kila kampuni. We nenda uonyeshe kila kitu utafanya. Mungu ataona kweli huyu mtu ako na bidii na anataka kazi na atakupea kazi. Lakini kama una bidii, hey, unataka ati pesa ikuja ukiwa umelala, hmm? Hiyo ni umaskini. Kama wewe ni mtu unapenda kulala ati unasema umesoma sana, ati na unasema pale wewe umelala, kazi ikuje ukiwa kwa kitanda, unaleta umaskini na hiyo kisomo wako itakusaidia. Na kama umesoma umeenda university, chenye unajua umesomea, acha kusema Kenya hakuna kazi. Ile kazi iko Kenya ni mingi sana. Kama mimi hii manyumba yote iko Kenya siwezi maliza, kazi iko. Wacheni kusema Kenya hakuna kazi. Sisi wenyewe ndio wavivu. Na kuna kitu naambianga, Mungu alikupea akili, alikupea mikono na Mungu alikupea miguu. So, si utumie akili, ndio akili ionyeshe miguu itembee, na ndio nayo miguu ikitembea, nayo mikono ifanye kazi. Na ni hivyo. Kwa hivyo akili ni mali. Wache kusema Kenya hakuna kazi. Tupatane pale YouTube najiita Prezzo Logistic Mouldings kakangu. Subscribe my channel. Tupatane pale TikTok ni Prezzo Logistic Mouldings. Bado niko na website najiita Prezzo Logistic Mouldings. Pia tupatane pale Facebook unajiita Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Na usisahau kazi yetu ni countrywide. Tunaenda kila mahali, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Mungu mbele. Zidi kunishika mkono na kazi yetu ni countrywide. Tutakufikia kila mahali. Sasa niko maeneo ya Ukambani. Thank you.